Tuliona pia moja kati ya viongozi wa CCM akisema kwamba kuna watu ambao sasa hivi wanatumia huu msiba kama kujionyesha kama walikuwa karibu na Lowassa. Nataka kujua kwa upande wenu, kwa sababu issue ilikuwa ni kwamba kuna watu ambao walikuwa labda hawamjulii hali. Nyie kama chama au wewe kama binafsi, Mheshimiwa Lema, ulipata nafasi ya kupata nafasi hata ya kumuona wakati ambapo ni mgonjwa?
Kweli kweli, unataka mimi nimjibu mchekeshaji wa Chama cha Mapinduzi hapa? Uko serious kabisa? Tumemaliza msiba vizuri, alafu mimi nimjibu mchekeshaji Makonda? Yaani kwamba watu waliokuwa wanakwenda kumsalimia Mama Regina wampigie Makonda simu, na nimeshawaambia viongozi wake na wanapaswa kumfanyia ushauri. Yaani maana yake Mbowe amesema ameenda pale, na Mbowe, mwenyekiti Mbowe amesema kwamba alishawahi kutafuta hata msaada wa Mama Regina kuhusu mgonjwa wao kupelekwa kule. Ulitaka Mbowe aje aseme kwamba ameenda South Africa? Ulitaka mimi nikiendea au nikimpigia simu nikisema tunaomba pamoja niseme? Ni utoto. Yule ana shida yule mtoto. Ana shida kabisa yule mtoto. Na kama nyinyi ni rafiki zake muombee. Lakini ukweli ni kwamba najisikia vibaya kwamba unataka mimi nijibu wachekeshaji. Tafadhali sana, wakati mwingine nikuombe usinipeleke kwenye hiyo engo. Mwanachama yoyote anapoondoka, yoyote yule hata wa kawaida, sio jambo jema kwa chama cha siasa. Mwanachama yoyote yule regardless title yake. Sababu kazi ya chama cha siasa ni kukusanya wanachama. Kwa mwanachama hata mmoja anapoondoka sio jambo jema. Lakini sasa hatuongelei alivyoondoka ama alivyokuja, tunaongelea historia ya Lowassa inafutika kwamba alikuwa mgombea urais wa Chadema, inafutika kwamba alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema kwa miaka 4, haiwezi kufutika. Na hilo ni jambo la msingi sana, serikali ilipaswa kuweka hata kwenye hotuba zao, lakini serikali wote wamekwepa. Wote wamekwepa, na mpaka mwenyekiti Mbowe alipopata nafasi ya kuongea ndo akasema naomba niweke historia sawa sawa. Na unaona umati mzima, kama ambavyo nimerudia kusema, umati mzima ulikuwa uliona jambo hilo. Nakumbuka kwamba Karimjee ambako ulikuwa ni state funeral hatukupata nafasi ya kuongea. Badala yake walipewa watu wa Tadea ambao Lowassa hajawahi kufanya kazi hata na wao. Ili jambo kidogo lingeweza kukichafua Chama cha Mapinduzi. Kabisa lingeweza kukichafua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwenye mazishi ama msiba unaleta watu wote pamoja. Unaleta watu wote pamoja na mnasema, mnafikiri kumbukizi, maana yake mnaongelea yale mambo. Maana ya salamu za rambirambi ni kumbukizi. Watu wanaongelea wanamjuaje marehemu. Nafikiri Chadema ilikuwa na nafasi ya kipekee sana kwa sababu Lowassa ameshawahi kuwa mgombea urais wa chama chetu na ameshawahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Sio kwamba tulikuwa tunagombania, hapana. Angekuwa ameshawahi kuchezea Yanga ama Simba, vile vile watu wangesema kwamba Mheshimiwa Lowassa alishakuwa mchezaji wa Simba. Hatukuwa tukang'ang'ania, lakini tulikuwa tunawafundisha wenzetu kwamba kuweni wastaarabu, msivuke ama msiruke vitu ambavyo ni vya msingi sana katika jamii.